Naam, katika zile ambazo ni ama katika vijimambo, sehemu ya vijimambo, sio pita pita, bali ni vijimambo. Kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie kwa kifupi tu, na tabia yenyewe ni hii, na hasa hasa kina ndugu ambao mnanisikiliza, baba na mama ambao mnanisikiliza, lakini sana sana niongee kuhusu baba. Ni tabia chwara sana kwako wewe ambaye ni mwanaume mzuri tu, umefika umri wa kuoa, umeoa, una familia, alafu kwa sababu ya corona au la, uliamua kuacha kule ushago. Umejenga nyumba ushago, ni sawa, umewacha kule, una shamba kule, wanaendelea kuchunga shamba, una mifugo, unaelewa, kuna shughuli anafanya kule, ama labda hauna, lakini kwa njia moja au nyingine umeacha familia yako ushago. Itakuwa ni jambo la aibu sana kwako wewe kufika mahali kutelekeza familia yako. Yaani uko hapa jijini Nairobi, uko jijini Mombasa, uko jijini Kisumu, uko Nakuru, Eldoret na maeneo mengine, alafu wewe umeacha familia yako kule ushago na huwashughulikii. Nafikiria nyaunyo ambayo utapata wewe, nyaunyo ambayo utapata si nzuri, si ile unafurahia. Ni tabia mbaya sana kwako wewe. Uko hapa jijini Nairobi, uko katika jiji, umekaa kule unakula nyama choma, unakula nyama boil, unakula kuku fry, unakula vitu vitamu vitamu vile ambavyo unakula, unakula mahamburger na whatever burger, na unakula hizo zote, unakula vizuri yani. Mwili unaongezeka na mke wako anakondeana kule ushago, aking'ang'ana kushughulikia watoto wapate chakula cha kila siku, wakula mboga kila siku, chai ni strong tea na wako ushago. Ai, tabia gani? Mwanaume wa aina gani? Tafadhali, hiyo kwako wewe ni tabia mbaya mbele ya mke wako na hata mbele ya Mungu. Ni tabia chwara zaidi. Kwa nini? Mbona watelekeze? Wewe ndiye umemuoa mke wako, hakuna mtu alikushurutisha, na hata kama ulishurutishwa, umeoa, ushasema I do. Haya, vile vile umepata watoto, hakuna aliye kutumia application kwamba hebu enda pata watoto kama hivi. Umepata wawili, watatu, 20, sawa, ni wako. Alafu umewatelekeza kule mashinani. Why? Unaachia nani watunze? Hiyo ni tabia mbaya sana. Huyu mtoto ambaye unamwacha na njaa alifanya kosa gani? Tuseme umetofautiana na mama yao, sawa. Huyu mtoto ambaye ni mtoto wa damu yako alifanya kosa gani? Nafikiria kwako wewe ambaye unanisikiliza una hiyo tabia, achana naye. Mtoto hana kosa lolote, hana hatia. Kiumbe tu cha Mungu tu, Mungu amekupa baraka tu. Kuna mtu anatamani kuwa na huyo mtoto, na wamwacha njaa, wamwacha na matatizo, mavazi hana. Kama pesa imekosekana, unang'ang'ana na struggle, inaeleweka. Lakini kama unayo pesa unaponda raha. Umepata kashungwa ama ni kandimu, umekapata kalimau, ndio umeacha mke wako kule ushago, mke wako ushago. Tabia mbaya. Tabia mbaya sana. Kile kipigo utapata kutoka kwa Mungu. Haya, koma mara moja. Make sure umesubscribe kwenye channel hii ya YouTube. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Vijimambo, utapata moja kwa moja. Alafu chini yake, chini ya video moja wapo kuna neno subscribe, click, alafu kando yake kuna notification bell, click pia ili uweze kusubscribe pale. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Achana nayo tabia chwara, achana nayo. Chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure you click your subscribe, alafu notification bell ndio kuwe notified every other time. God bless you. I love you all.